Kingine kikubwa, ukosefu wa utiifu mbele za Mungu. Hivyo unajua ukikosa utii unaweza ukaingiza taifa kwenye matatizo au familia kwenye matatizo. Mungu anajua kabisa kwamba Baba Lisa ndio baba wa hii familia. So nataka nimbariki Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Ni Baba Lisa, si ndio? Au nataka nibariki familia ya Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Baba Lisa. So Mungu anakuita kwenye uwepo wake, hautokelezei. So Mama Lisa na wengine huku nyuma wanateseka kwa sababu ya mtu mmoja kukosa utii. Leo hii Chadema wanateseka, mwenyekiti wao yuko ndani, lakini ni kwa sababu ya mtu mmoja tu kukosa utii. So madhara ya kukosa utii yanaweza kusababisha taifa, watu wengi kupata shida. Kabla mwenyekiti hajakamatwa, wakati nimetoa ule unabii, waliniita ili niweze kuomba na mheshimiwa Lissu. Tata mke wangu anajua, na Ashera anajua. Lakini kipindi hicho Mungu akaniambia usifanye chochote. So sikufanya chochote, sikupokea simu. Wakati ananipigia niweze kumwombea mheshimiwa, sikupokea simu. Mungu aliniambia nisifanye. Wakati naitwa kwenye ma interview kwenye redio mbalimbali nikafanya interview nikakataa kwa sababu Mungu aliniambia toa ujumbe wangu, nyamaza. So sikuwa na cha kuongea zaidi ya hapo. Baada ya muda fulani Mungu akanipa ujumbe namna ya kuiambia Chadema kuisaidia kwenye mambo fulani. Nikamtafuta yule msaidizi wake na mheshimiwa. Nikamwambia tuwasiliane na jambo, nitakuja popote kwa gharama zangu, na shida na mheshimiwa, kuna maelekezo ninayo. Unajua alinijibuje? Niko likizo. Nikamwambia haina shida, take your time, hata kama sio wiki hii, lakini hakikisha nawasiliana na mheshimiwa na maelekezo yake. Mungu amenipa maelekezo yake. Nikanyamaza. Mungu ameshaniambia cha kufanya, na hata jana nilikuja kuwaambia, nitawakumbusha Mungu aliniambia nini. Imagine mtu amesikia nabii anamwambia nina maelekezo juu ya huyu mtu, Mungu amenituma, yeye akapuuza, pengine amepuuza au pengine amesahau, lakini amekosa utii. Kwa sababu katika hali ya kawaida namba zangu anazo, angekuwa na uwezo wa kusema hivi, mtumishi alikuwa kuniambia nataka kuongea na mheshimiwa, hebu ngoja nimrudie nimsikilize mtumishi alikuwa anasema nini. Akanyamaza. Mimi Lissu nampata wapi? Sina namba zake. Mimi na namba za wasaidizi wake. Kwa hiyo nataka kuongea naye inabidi niwatumie wasaidizi wake. So baada ya mwezi mmoja ndo nakamatwa. Na nilikuja nikawaambia hapa kwamba nilikuwa nafundisha somo la hekima kwamba no reform no election haitafanikiwa kwa mwenendo ambao wanaenda nao wa kuponda serikali iliyopo ambayo ndio ina mamlaka kwa sasa. So wakiendelea kuwaponda hao watu wanatengeneza uadui.
Ebana, mambo vipi mwana universe?
Huu ni muda wa wao kuzungumza watafanya nini.
Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa kutoka Masala TV.
Yaani kama mimi nataka, kama nimeona kwa kuna madhaifu, sitaki niseme huku niseme hivi fulani amekosea, umeshakosea tayari.
Tunapatikana pia katika ukurasa wa Facebook kwa Masala Gane, lakini pia katika mtandao wa YouTube tunapatikana kwa Masala TV.
Mimi nataka niseme hivi, mkinipa nafasi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, kwa sababu kuna uwezekano wa kufanya hivi na hivi na hivi.
Taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na Askofu Bagonza ambaye ni askofu kutoka kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe.
Anayekusikiza ndo apige picha aseme hivi, kwani waliopo wamefanyaje kwenye hilo? Waliopo hawajafanya vizuri kwenye hilo. So pengine huyu anayekuja atasaidia. Kwa mfano mimi nikisema hivi, jamani, mnaona nyewe wenyewe jinsi mambo yanavyokwenda, hakuna uhuru, watu wanatekwa na vitu kama hivi.
Ni askofu ambaye amekuwa akiingilia mambo mengi sana ambayo yanajitokeza katika mvutano wa kisiasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, ambapo Chadema wamekuwa wakivutana sana na chama tawala, chama cha CCM, kutaka kuonesha madhaifu ambayo yanafanywa na chama hicho.
So mimi kwenye utawala wangu mimi nitahakikisha hayo mambo hayatakuwepo. Hiyo ni tofauti na kusema hivi Samia anataka watu. Hiyo ni tofauti. Hiyo kusema Samia anataka watu. Nikauliza hapa, ukipelekwa mahakamani ukiambiwa thibitisha, mnakumbuka niliuliza hapa, ukipelekwa mahakamani ukiambiwa thibitisha Samia ameteka watu ameteka watu wapi?
Viongozi wa dini wamekuwa wakifuatilia sana mambo ya kisiasa na kuunga mkono upande wa pili ambako ni upande wa chama pinzani, hususan kubaini makosa ambayo yanafanywa na chama cha CCM ambacho kipo madarakani na kinaongozwa na Rais Dr.
Una cha kuonyesha? Huna. Nikasema kumponda mtu mmoja ni hatari kuliko kukuelezea sera zako na yale ambayo utafanya wewe. So imagine nilikuwa na maelekezo ya dhati ambayo siwezi kusema hapa kwa ajili ya kumwambia mheshimiwa kwenye mambo yako yote usidili na hiki, usidili na hiki, dili na hiki na hiki na hiki na hiki.
Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na Charles Kitima ambaye alikamatwa na kushambuliwa vikali.
Lakini kwa sababu mtu mmoja aliyempa agizo la kuniunganisha na mheshimiwa alishindwa kunisikiliza, nini kilitokea?
Baada ya tukio hilo, mtu wa kwanza ambaye alikuja kulizungumza kwa kina na kwa uchungu sana ni Askofu Bagonza.
Akafanya yale ambayo nilitakiwa nimuonye, na hayo hayo akamtengea babaya. Si ndio? Si ndio?
Alizungumza suala hilo kwamba ni jambo la kikatili ambalo pia halistahili katika jamii, na walidai kuwa waumini pamoja na viongozi wa dini wana haki ya kutetea kila ambacho kinafanyika nchini kama kinaenda kinyume na matakwa pamoja na sheria za nchi.
Ukosefu wa nini? Na ndivyo mambo yalivyo. Ukosefu wa utii una madhara makubwa. Mungu anakuita njoo nisikilize hapa, usitumie akili zako nisikilize. Wewe unasema no, naenda hivi hivi. Mungu anakuambia basi nenda. Unagonga ukuta, unarudi kwake, yeye Bwana naomba unisaidie. Anakuambia no, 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 kabla hujachukua hatua nilikuita njoo unisikilize.
Taarifa tulizozipata ni kama ulivyosikia hapo, ni kwamba askofu huyu Bagonza mpaka sasa hivi yuko matatani sana.
Ukasema unajua nini namna ya kwenda. Haya, nenda sasa. Umegonga ukuta unarudi. Lakini Mungu ni wa rehema. Kwa sababu hiyo sasa, kwenye katiba ya nchi yetu ibara ya 45 kifungu cha kwanza A kinampa mamlaka rais ya kumfutia kesi yoyote yule ambaye amehukumiwa, hata kama ni kesi kubwa ya uhaini kama alionayo Lissu.
Anapokea simu nyingi sana kutoka kwa waasi, anakutana na simu ambazo zinakuwa ni za vitisho. Ni kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya punde anaweza akaingia matatani. Taarifa ulizozisikia pale ni taarifa rasmi kabisa, kwa sababu zimeongewa na kiongozi mwenzie kutoka Dayosisi ya Karagwe.
Sasa kwa sababu Mungu ni wa rehema, kwa sababu Mungu ni anamrehemu yote amtakaye,
Ni taarifa ambazo zinaonyesha vitisho sana kwa askofu huyu. Ni wapi alipo mpaka sasa? Watu wamejaribu kufuatilia alipo, hajulikani, ila anatoa taarifa kwa yale ambayo anakutana nayo.
jinsi vya kufanya anavyo evidence. Wakipata muda watanisikiliza, nitawapa. Wasipopata muda
Haimaanishi kwamba ameshatekwa tayari, bado hajatekwa, ila yupo mafichoni ambapo taarifa anazipata kupitia simu na anazirudisha kwa Watanzania ili waweze kusikia ni kipi ambacho kinaendelea baina yake na waasi kutokana na zile meseji na simu anazokutana nazo katika mawasiliano. Ni mimi na wewe mwana Universe ambaye tunazidi kusakua hizi taarifa. Endapo kutakuwa na taarifa nyingine zinazojiri au zinazojitokeza katika swala hili, tutazidi kupeana. Ila tu cha kufanya, unatakiwa usubscribe katika channel hii ya Mzawa ya Masara TV, lakini pia unatakiwa uende ukatufollow katika akaunti yetu ya Facebook ambayo ni Masaragani. Ni taarifa muhimu na ni nyeti pia ambazo tunazidi kukupa. Kuna machafuko ya kisiasa hapa nchini Tanzania, ni kama unavyojua mvutano wa vyama hivi viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, bado wana mvutano mkubwa sana. Mpaka sasa kiongozi wa chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo yuko kituo cha polisi na bado kesi inazidi kufuatiliwa. Taarifa bado tuko nazo. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.